Tofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya asilimia 70 kupiga simu ndani na nje ya nchi, intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima, dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika.
Mheshimiwa Mwenyekiti, ni ukweli usiopingika kuwa marekebisho yanayopendekezwa yanahusu sheria nyingi ambazo zina athari za moja kwa moja kwa wananchi. Kutokana na sheria hizo kugusa maisha na shughuli za wananchi, kambi rasmi ya upinzani bungeni ilitegemea kuwa serikali ingewashirikisha kwa utoshelevu wadau wote ambao wanaguswa na marekebisho ya sheria hizo ili watoe maoni yao na hatimaye bunge liweze kutunga sheria bora ambayo ni rafiki kwa wadau wote na hivyo kurahisisha utekelezaji wake. Mheshimiwa Mwenyekiti, tofauti na mategemeo hayo, ushiriki wa wadau ulikuwa duni, jambo ambalo mosi, linatoa picha kuwa hakuna nia njema katika marekebisho yanayopendekezwa, lakini pili, utekelezaji wa sheria ambayo haina maridhiano kwa wadau wote utakuwa ni mgumu. Mheshimiwa Mwenyekiti, kutokana na upungufu huo wa ushiriki hafifu wa wadau ambao matokeo yake ni kutungwa kwa sheria ambayo itaanza kupingwa hata kabla ya kuanza kutekelezwa na hivyo kusababisha kuleta muswada mwingine wa marekebisho ndani ya muda mfupi, jambo ambalo ni hasara kwa serikali. Kambi rasmi ya upinzani bungeni inashauri na kupendekeza kwamba serikali itanue wigo wa ushiriki wa wadau ili sheria inayotungwa ipokelewe na kutekelezwa vyema na wananchi wanaoguswa na sheria hiyo, yani compliance, na hivyo kupunguza gharama za kufanya marekebisho ya sheria mara kwa mara kutokana na sheria husika kuwa na mapungufu mengi yanayotokana na ukosefu wa mawanda mapana wa maoni ya wadau. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya utangulizi huo, ufuatao ni uchambuzi wa baadhi ya vifungu vinavyopendekezwa kufanyiwa marekebisho na maoni ya kambi ya upinzani kuhusu mapendekezo hayo. Marekebisho ya sheria ya mawakili sura ya 341. Mheshimiwa Mwenyekiti, kifungu cha 39 cha sheria mama kinarekebishwa kwa kuongeza kifungu kipya cha pili kinachosemeka kama ifuatavyo: A law officer or state attorney shall not, for the whole period of service as a law officer or state attorney, be issued with a practicing certificate. Mheshimiwa Mwenyekiti, kifungu hiki kinatoa zuio kwa mawakili wa serikali kupewa hati au kibali cha kufanya shughuli za uwakili nje ya mfumo wa serikali kwa kipindi chote watakachokuwa katika utumishi wa umma. Mheshimiwa Mwenyekiti, kifungu hiki kinawabana mawakili wa serikali wasiweze kufanya shughuli zozote za wakili nje ya ajira ya serikali kwa lengo la kujiongezea kipato. Kwa mantiki hiyo, licha ya pendekezo hilo kuwaathiri kiuchumi, lakini pia linawaondolea motisha ya kufanya kazi bila msongo wa mawazo, yani stress, unaotokana na ugumu wa maisha. Aidha, pendekezo hili linapoka haki ya wananchi kupata msaada wa kisheria kutoka kwa mawakili wa serikali kama vile viapo, kushuhudia mikataba na makubaliano na kadhalika. Mheshimiwa Mwenyekiti, kambi rasmi ya upinzani bungeni inaamini kuwa taaluma ya sheria ni taaluma kama zilivyo taaluma nyingine, na kwa sababu hiyo mawakili wa serikali wana haki ya kufanya shughuli binafsi za kiwakili baada ya muda wa kazi kama ambavyo waajiriwa wengine wa serikali wanavyoruhusiwa kufanya shughuli binafsi zinazohusiana na taaluma zao baada ya muda wa kazi. Kambi rasmi ya upinzani bungeni inapenda kuikumbusha serikali kuzingatia kauli mbiu yake ya hapa kazi tu, na pia msisitizo wake kwa wananchi kujiajiri na kujipatia kipato ili kuondokana na umaskini kwa kuwaruhusu mawakili wa serikali kufanya shughuli binafsi za uwakili ili kutimiza azma hiyo. Hapa tunasisitiza kuwa muda wa mwanataaluma yoyote kujiajiri ni wakati akiwa na nguvu ya kufanya kazi. Kuwazuia mawakili kufanya kazi hizo kwa kipindi chote cha ajira yao ni kuwadhulumu, kwa kuwa hawataweza kufanya shughuli hizo kwa ufanisi baada ya kustaafu ajira ya serikali. Mheshimiwa Mwenyekiti, Sababu iliyotolewa kuhalalisha pendekezo la kuwazuia mawakili wa serikali kufanya kazi ya uwakili wa kujitegemea ni pamoja na kuondoa mgongano wa maslahi ikiwa wakili huyo atakuwa anamwakilisha mtu mwenye shauri dhidi ya serikali ilhali wakili huyo ni mwajiriwa wa serikali. Hoja inaweza kuwa na pande mbili. Hoja inaweza kuwa na pande mbili, ukweli na uongo. Kwani yapo matukio kadhaa ambapo imeshuhudiwa maslahi binafsi yakipewa kipaumbele hasa katika teuzi mbalimbali. Kwa mfano, wapo mawakili binafsi waliowahi kuteuliwa kuwa majaji wa mahakama kuu au kuwa watendaji wakuu katika ofisi na idara za serikali. Mheshimiwa Mwenyekiti, kambi rasmi ya upinzani bungeni inapenda kufahamisha serikali kwamba sio mara zote mawakili wa serikali watakuwa wanafanya kazi ya kuitetea serikali tu. Kwa sababu hiyo, mawakili wa serikali waruhusiwe kufanya uwakili wa kujitegemea ili mradi katika utekelezaji wa shughuli hiyo kusio na maslahi ya serikali. Hivyo ni vyema kazi ambazo hazina uhusiano na kuitetea serikali wakaruhusiwa kuzifanya. Mheshimiwa Mwenyekiti, kinachokwenda kutokea ikiwa kifungu hichi cha kibaguzi hakitafutwa, kazi ya uwakili wa serikali itakosa mvuto kwa wanataaluma wa sheria kutokana na maslahi duni, jambo ambalo linaweza kusababisha upungufu wa mawakili wa serikali au serikali kuwa na mawakili wasio na sifa stahiki, yani competent lawyers, na hivyo kupelekea serikali kushindwa katika mashauri mengi dhidi yake. Marekebisho ya sheria ya mwenendo wa mashauri ya jinai sura ya 20. Mheshimiwa Mwenyekiti, dhana ya makubaliano baina ya mwendesha mashtaka na mtuhumiwa wa kosa la jinai kukiri kosa ili kupunguziwa adhabu, yani plea bargaining, ni nzuri kwa ujumla wake kutokana na sababu zilizo wazi. Mheshimiwa Mwenyekiti, kifungu cha 16 cha muswada kinachoanzisha kifungu kipya cha 194F kimeorodhesha makosa ambayo hayatahusika na utaratibu wa makubaliano ya kupunguziwa na kufutiwa adhabu. Kambi rasmi ya upinzani bungeni inapendekeza kwamba makosa yaliyoainishwa katika kifungu cha 194F, B, C, D na E ambayo yanahusu uhaini, umiliki na ufanyaji wa biashara wa dawa za kulevya, ugaidi na umiliki wa nyara za serikali kinyume na sheria yaingizwe katika utaratibu wa plea bargaining. Mheshimiwa Mwenyekiti, msingi wa mapendekezo haya ni kutokana na ukweli kwamba makosa tajwa katika vifungu hivyo yanahusu mtandao hatari. Hivyo muhimu sana kuufahamu mtandao husika kupitia kwa mtuhumiwa. Kama mtuhumiwa asipoingizwa kwenye makubaliano na mwendesha mashtaka au na wakili wake, kuna uwezekano mkubwa walioko nje wakaendelea na uhalifu mbaya zaidi. Kwa mfano, kama unataka kufahamu wale wanaoleta madawa ya kulevya, unatakiwa uingie makubaliano na wanaotumia ili wanaouziwa ili kujua wanauziwa na nani, ili kubaini mtandao mzima unaojishughulisha na dawa za kulevya. Mheshimiwa Spika, hali kadhalika, ili kutokomeza ugaidi ni lazima kushughulika na mtandao mzima na sio mtuhumiwa mmoja. Ni vigumu kuvunja kambi au makundi ya siri yaliyo kimya, yani sleeping cells, au hata kama kuna uhaini hautoweza kufika mwisho wa mzizi kama hapatakuwa na watu wa kutoa taarifa kwa njia hii ya plea bargaining. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Mwenyekiti, kitendo cha serikali kuyaondoa makosa yanayohusisha mtandao hatari kama vile uhaini, ugaidi na biashara ya dawa za kulevya katika orodha ya makosa yanayoweza kushughulikiwa kwa makubaliano kati ya mtuhumiwa na mwendesha mashtaka ni sawa na serikali kujifunga na kujizuia kubaini wahalifu wa mitandao hatari na kuwachukulia hatua ili kukomesha kabisa makosa ya aina hiyo. Marekebisho ya sheria ya mashauri dhidi ya serikali sura ya 5. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Mwenyekiti, sheria hii ni muhimu sana katika dhana ya haki na usawa mbele ya sheria. Aidha, ni muhimu wananchi wakafahamu kwamba serikali inaweza kushtakiwa iwapo itakiuka misingi ya utawala bora na utoaji wa haki katika utekelezaji wa shughuli zake. Mheshimiwa Mwenyekiti, kifungu cha 22 Kinachoanzisha kifungu kipya cha 6A ambacho kinampa mamlaka mwanasheria mkuu wa serikali kuingilia kati shauri lolote lililofunguliwa na serikali au dhidi ya serikali kwa wizara, idara au taasisi yoyote ya umma. Mheshimiwa Mwenyekiti, kambi rasmi ya upinzani bungeni ina mtazamo kwamba kifungu hiki kinaondoa dhana ya uwajibikaji wa viongozi na watendaji wa umma kwa makosa watakayoyatenda, kwa kuwa wanajua mwanasheria mkuu wa serikali atasimama badala yao. Kwa kuwa idara na taasisi za serikali zimepewa mamlaka kamili kwa mujibu wa sheria ya kushtaki na kushtakiwa, zinatakiwa kutumia mamlaka hayo vile vile kuwajibika pale zinapokabiliwa na mashtaka ili kujenga dhana ya uwajibikaji. Kambi rasmi ya upinzani inashauri kwamba ikiwa watendaji waliopewa dhamana katika ofisi za umma watafanya mambo ambayo ni kinyume na sheria na wakawajibika wao binafsi bila kuhusishwa kwa ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali ili kuleta nidhamu katika utendaji wa umma. Mheshimiwa Spika, kitendo cha taasisi za umma kujificha kwenye kivuli cha mwanasheria mkuu wa serikali kunapotokea mashauri dhidi ya taasisi hizo kinatoa taswira kwamba wanasheria katika taasisi hizo dhaifu hawawezi kusimama na kutetea taasisi zinapokabiliwa na mashauri ya kisheria. Kama serikali itang'ang'ania mwanasheria mkuu wa serikali kuingilia mashauri ya kisheria katika idara na taasisi za umma, basi wanasheria walioajiriwa katika taasisi hizo wafutwe kazi au wabadilishiwe majukumu, kwa kuwa watakuwa wanalipwa mishahara kwa madaraka ambayo hawayafanyii kazi. Naomba nirudie. Kama serikali itang'ang'ania mwanasheria mkuu wa serikali kuingilia mashauri ya kisheria katika idara na taasisi za umma, basi wanasheria walioajiriwa katika taasisi hizo wafutwe kazi au wabadilishiwe majukumu, kwa kuwa watakuwa wanalipwa mishahara kwa madaraka ambayo hawayafanyii kazi. Marekebisho ya sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, marekebisho kama yanavyoelekezwa kwenye kifungu cha 29 cha muswada kwa kuongeza kifungu kidogo kipya cha pili kinachohitaji utoaji wa idhini au kibali toka kwa mkurugenzi wa mashtaka wa mashauri ya rushwa ambayo hayahusiani na makosa yaliyoelezwa katika kifungu cha 15 cha sheria mama ya TAKUKURU. Mheshimiwa Mwenyekiti, kambi rasmi ya upinzani bungeni ina mtazamo kwamba kitendo cha TAKUKURU kutokuwa na mamlaka ya kupeleka mahakamani mashtaka ya rushwa kubwa kadri ya mapendekezo yanayotolewa na serikali kinatoa picha kwamba taasisi hiyo ya kiuchunguzi haiaminiki katika utendaji wake, na ndio maana inakuwa ni taasisi ya kupewa maelekezo ya nini cha kufanya na wakati gani. Mheshimiwa Mwenyekiti, ukiangalia kifungu cha 9 cha Sheria ya Taifa ya Mashtaka kinachofafanua aina ya mashtaka ambayo DPP anatakiwa kupewa taarifa au kushirikishwa, ni dhahiri kuwa TAKUKURU itabakia kuwa taasisi isiyokuwa na meno. Kambi rasmi ya upinzani inashangazwa sana na mapendekezo haya, kwani yanatoa taswira kwamba TAKUKURU haina uwezo kiutendaji wa kuweza kuwafungulia mashtaka watuhumiwa wa makosa ya rushwa mpaka ipate kibali cha mwendesha mashtaka wa serikali. Aidha, mapendekezo hayo yanakwenda kinyume na bango linalobebwa na serikali ya awamu ya 5 kuwa inapambana na rushwa ilhali inaidhibiti TAKUKURU kufanya kazi kwa uhuru kwa kupoka madaraka yake na kuyahamishia kwa mwendesha mashtaka mkuu wa serikali. Mheshimiwa Mwenyekiti, kambi rasmi ya upinzani bungeni inaishauri serikali kama kweli inataka kupambana na rushwa kwa vitendo, basi ilete muswada wa sheria utakaoifanya TAKUKURU kuwa taasisi huru. Kifungu hiki kinachopendekezwa katika muswada huu kinainyima TAKUKURU uhuru wa kufanya kazi. Mheshimiwa Mwenyekiti, kifungu cha 9 cha Sheria ya Taifa ya Mashtaka kinaonyesha jinsi ambavyo TAKUKURU imepokwa mamlaka ya kushughulikia mafisadi na wala rushwa. Kifungu hiki kitasomeka katika ukurasa wa 12 na 13, ambako naomba Mheshimiwa Mwenyekiti, sitokisoma lakini naomba kiingizwe katika Hansard. Mheshimiwa Mwenyekiti, kitendo cha kutoipa TAKUKURU uhuru wa kujitegemea kimamlaka kitasababisha mwendelezo wa vitendo vya rushwa.
Kwani makosa yote ya rushwa kubwa kubwa yataishia ofisini kwa DPP na TAKUKURU haitakuwa na uwezo au mamlaka ya kuhoji chochote kuhusu mwenendo wa mashauri hayo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kama hofu ya serikali ni kupoteza au kupunguza madaraka ya mwendesha mashtaka mkuu wa serikali, kambi rasmi ya upinzani bungeni inashauri na kupendekeza kwamba serikali ifanye utafiti katika nchi nyingine kuona ni namna gani ofisi za waendesha mashtaka wa nchi hizo wanafanya kazi zao bila kuathiri mamlaka nyingine zenye majukumu ya usimamizi wa utekelezaji wa sheria. Marekebisho ya sheria ya mapato yatokanayo na uhalifu sura ya 256. Mheshimiwa Mwenyekiti, kifungu cha 37 cha muswada kinafanyia marekebisho kifungu cha 22 cha sheria mama kwa kufuta kifungu cha 4 na kukiandika upya kifungu hicho kinachohusu adhabu ya makosa ambayo yanakiuka vifungu vya sheria yoyote ya ndani au nje ya nchi na adhabu zake ni kifo au kifungo kwa kipindi kisichopungua miezi 12. Na pia utaifishaji mali iliyopatikana kutokana na makosa hayo. Muktadha huo, kifungu cha 4C kinasema kuwa pale maombi ya adhabu yanapotolewa dhidi ya mtuhumiwa wa makosa tajwa, yani serious offense, mali ya mtuhumiwa kukamatwa itahusu pia mali ambayo alikuwa anamiliki miaka 5 nyuma kabla ya pale kosa aliyohukumiwa nalo halijatendeka. Naomba nirudie. Kifungu cha 4C kinasema kuwa pale maombi ya adhabu yanapotolewa dhidi ya mtuhumiwa wa makosa tajwa, serious offense, mali ya mtuhumiwa kukamatwa itahusu pia mali ambayo alikuwa anamiliki miaka 5 nyuma kabla ya pale kosa alilohukumiwa nalo alijatendeka. Mheshimiwa Mwenyekiti, kambi rasmi ya upinzani inaona kifungu hiki kina nia ovu ya kuwalenga baadhi ya watu hususan wenye mtazamo tofauti na serikali ili kuwabambikizia kesi za uhujumu uchumi na kuwafilisi kwa kutaifisha mali zao kabla hata ya kesi hizo kutolewa uamuzi na mahakama. Mheshimiwa Mwenyekiti, ukitazama kwa makini mapendekezo ya serikali utagundua pia kwamba serikali inataka kujiwekea kinga ya kisheria ya kutokulipa madeni makubwa inayodaiwa na watu na pia kuwahujumu watu wenye mgogoro na serikali, kwa kuwa itakuwa ni rahisi kwa serikali kuwageuzia kibao watu wenye mgogoro nao au wenye madai dhidi yake na kuwafilisi mali zao kupitia sheria hii. Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo la kushangaza zaidi ni pale serikali inapopendekeza kutaifisha mali halali iliyopatikana kwa kipindi cha miaka 5 nyuma kabla ya kosa halijatendeka. Jambo hili halikubaliki kwa kuwa litaathiri familia nzima, ili hali aliyetenda kosa ni mmoja. Kama ilivyo desturi, mali za familia huchumwa pamoja kwa maana ya mke na mume au ndugu wa familia. Hivyo kama ni mtu mmoja ametenda kosa, inahalalisha vipi ufilisi wa mali ambazo ni za familia? Kambi rasmi ya upinzani inaitaka serikali kutoa maelezo ni kwa namna gani itatenganisha mali binafsi za mtenda kosa na mali za familia ili kuto kuingiza familia nzima kwenye adhabu kwa kosa la mtu mmoja. Kwa sababu hiyo, kambi rasmi ya upinzani bungeni inashauri kifungu chote cha 4 kifutwe kabisa. Ni kifungu ambacho badala ya kuangalia ustawi wa nchi yetu kinalenga kuwavizia watu wenye mtazamo tofauti na serikali na kuwafilisi mali zao, na pia kitapunguza morali ya wawekezaji hapa nchini kwa kuwa na hofu ya kufilisiwa kutokana na hila za kisiasa. Marekebisho ya Chama cha Msalaba Mwekundu Tanzania sura ya 66. Mheshimiwa Mwenyekiti, lengo la marekebisho haya ni kutaka kuifanya sheria hii kutumika katika pande zote mbili za Muungano na vile vile kuongeza mawanda ya nembo ya Msalaba Mwekundu kuwa pia ni mwezi mwekundu. Hata hivyo, uko mkanganyiko kuhusu matumizi ya sheria hii kwa kuwa sheria itatumika pande zote mbili za Muungano. Lakini waziri anayepewa dhamana ya kusimamia sheria hii ni waziri wa Katiba na Sheria, wizara ambayo si ya Muungano. Kwa sababu hiyo, kambi rasmi ya upinzani bungeni inapendekeza waziri atakayekuwa na dhamana na sheria hii Awe waziri wa mambo ya ndani ya nchi ambayo ni Wizara ya Muungano na sio waziri wa sheria kama muswada unavyopendekeza. Hitimisho. Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda kumalizia hotuba yangu kwa kuiasa serikali kwamba utunzi wa sheria una lengo kuweka utaratibu wa uendeshaji wa mambo katika jamii. Ili utaratibu huo uweze kufanya kazi, ni lazima uwe unafahamika na uwe unakubalika na jamii nzima. Kwa sababu hiyo, ipo haja kubwa ya kuishirikisha jamii katika mchakato mzima wa utunzi wa sheria ili jamii iweze kuziheshimu sheria hizo ili ziweze kufika malengo yaliyokusudiwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, tofauti na dhana hiyo ya ushiriki mpana wa wananchi katika utunzi wa sheria, kumekuwa na desturi mbaya ya serikali kuwaita wadau wachache kuchambua miswada huku idadi kubwa ya wananchi ambayo ndio walengwa wa sheria husika wakiwa hawajui chochote kuhusu sheria hizo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kutambua upungufu huo, kambi rasmi ya upinzani bungeni kupitia Chadema imeweka bayana katika sera yake ya utawala bora sura ya 2.1 kuhusu ushirikishwaji wa wananchi katika kutunga sheria. Sehemu ya sera hiyo inasema kwamba, naomba kunukuu, Chadema itawashirikisha wananchi kutoa maoni na mapendekezo katika mchakato wa kutunga sheria zote za nchi ili kurahisisha usimamizi na utekelezaji wa sheria hizo. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya kusema hayo, naomba kuwasilisha.
Asante. Waheshimiwa, sasa tutaanza michango.
Subscribe MCL Digital.